Nilivyoteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa waziri wa kilimo, kuna mambo yalikuwa yananifanya nisilale. Moja ilikuwa tume ya umwagiliaji, kwa sababu bahati nzuri Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais na marehemu Magufuli waliniteua nikawa naibu waziri Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo niliteuliwa kuwa waziri kwenye wizara ninayoifahamu na nilikuwa navijua vimeo vyote. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo lilikuwa ni headache kubwa sana ni tume ya umwagiliaji. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali kwanza tuanze kufanya transformation wakati na investment kwenye irrigation wakati tunajenga capacity ya tume. Pamoja na kazi kubwa mnayofanya, na wapongezeni sana. DG wenu anafahamu mimi na yeye tunavoishi, na mara zote huwa ananikimbia, anajitahidi sana kunikimbia, lakini kama waziri nina appreciate kazi mnayoifanya pamoja na changamoto zilizopo. Bado tuna safari ya kufanya capacity building ndani ya tume, na kazi hiyo tumemruhusu mkurugenzi kuendelea kujenga uwezo wa tume kuweza kufikia malengo, yeye na bodi yake kuweza kufikia malengo na matamanio ya Watanzania. No irrigation, no agriculture. Huo ndio ukweli. Na wakulima hawahitaji mvua, wakulima wanahitaji maji kwa ajili ya kuweka kwenye mmea. Sasa leo Mtanana maji yanazuia maroli, kabla hujafika Morogoro maji yanazuia maroli na barabara hazipitiki, lakini maji yanafanya nini? Yanapotea. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunavuna maji. Ninawapongezeni sana. Na Ray alikuwa anajua kabisa kama mpaka leo tunafika hapa, angekuwa hajapandisha kwenye mfumo kutangaza mabwawa 100, tungekuwa kwenye ugomvi mkubwa sana mimi na yeye. Kwa hiyo mzazi umepona, kila laheri. Tumetangaza mabwawa 100. Na namshukuru waziri wa miundombinu, tuliongea mimi na yeye, tumekubaliana kuondoa kitu kinachoitwa mipaka ya uwaziri. Sasa tutafanya kazi pamoja kama ambavyo tunashirikiana na TRC kuvuna maji ambayo yalikuwa yanaathiri reli ya kati na kuanza kujenga. Tumeanza bwawa la Mtanana na sasa tunamalizia kudesign mabwawa matatu mpaka Kilosa ambayo yatavuna maji, na si muda mrefu hizo kazi zitatangazwa, si ndio Ray? Design mmemaliza. Yes. Ninafahamu mnajenga jengo na mna eneo kubwa. Ninaamini si mnaye mkandarasi hapa, lazima kuwe kuna demo plots za technology za kilimo mnazozipromote. Lazima tukija tuone mnapotuambia kuna sprinkler, what is that sprinkler technology, angalau kanusu eka, ka square mita ngapi? Kwa hiyo mdesign. Sasa siamini kwamba hata hizo extensions za kazi mtaanza mambo yenu yale ya nest. Mkandarasi yupo, angalieni scope muweze kuextend ili aweze kufanya hizo kazi, ili siku baada ya miezi 8 inapokabidhiwa ili eneo liwe complete. Na ili eneo, kwa sababu mna ardhi kubwa sana hapa, mnaweza mkaonyesha some few technologies ambazo tunazipromote ili watu wakija tume ya umwagiliaji waone angalau kuna vibustani vinavyofanana na tume ya umwagiliaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba ukaondoe watu kwenye eneo la Nane Nane Dodoma. Next week natangaza tenda ya ujenzi wa Nane Nane. Kwa hiyo waliomo mule wakaondoke. That's very important. Kwa sababu tuliahidi tunajenga Nane Nane mbili, moja ya Mbeya na moja ni ya Dodoma. Kwa hiyo mwezi wa pili kazi hiyo inatangazwa na itakuwa restricted tendering. Nimeambiwa na wataalam kuna maneno yao. Kwa hiyo itatangazwa. Ikishatangazwa ndani ya 14 days ni lazima apatikane mkandarasi akakabidhiwe site ya Nane Nane. Nane Nane Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kaanze kuwatoa. Lile ni eneo la kilimo, wale wafyatua matofali na nini wote wahame ili tuweze kumkabidhi mkandarasi site pale tuweze kufanya. Mheshimiwa RC, mwelekeo wa serikali na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni mwaka 2025 tuwe tumefikisha hekta milioni 1.2. Kwa mwendo huu tunaoenda na tume, Ninaamini kwamba tutavuka, tutafikia lengo na tutavuka. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mule kwenye NEC, na mimi ni mjumbe wa NEC, ninaamini kwamba tunapofika kwenda kwenye uchaguzi Oktoba hamtonihoji swala la hekta milioni 1.2. Kwa sababu kabla hamjanishughulikia na mimi nitashughulika na wakwangu huku, ili kwenye NEC maisha yangu yawe rahisi sana. Lakini otherwise nashukuru sana bunge, na washukuru wabunge, wamepiga kelele sana na wamesema sana kwa ajili ya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Tutaendelea kufanya hivyo na rais amekuwa very supportive kwenye sekta hii. Tunafanya program mbalimbali, program zipo zinazohusu vijana. Tumeanza sasa hivi skimu ya kuwachimbia visima wakulima wadogo wadogo kama sehemu ya program ya BBT, na kazi hii tume tumeshawaagiza, wameshaagiza vifaa, wanaagiza vifaa kwa ajili ya uchimbaji wa visima. Ni program ya miaka 6-7 watafanya hii kazi ya kuwachimbia visima. Tunashirikiana na wenzetu wa RUWASA kwa ajili ya kuteka advantage ya equipment ambazo serikali inatupatia kama taasisi za serikali. Ni mwelekeo wa nchi yetu kuweza kuteka advantage. Leo kama Tanzania, Mheshimiwa ndugu zangu, mjue tu kwamba biashara ya kilimo mna compete na wenzenu. Sisi tunazalisha, nchi ya jirani inazalisha, kwa sababu trade ya kilimo imekuwa ni global.
Kwenye utekelezaji wa mradi huu ilibidi tu review design, na kama ambavyo tutakupitisha kwenye design yetu ili kuboresha na kuakisi mahitaji ya tume kama ambavyo maendeleo yanaendelea. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kumpata mkandarasi wa hii awamu ya pili, matarajio yetu jengo hili litajengwa kwa miezi 8 ili kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka huu 2024 lio limekamilika ununuzi wa vitendea kazi. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ina jumla ya magari madogo 76, magari makubwa 17 na mitambo 28. Ndugu mgeni rasmi, hadi kufikia Disemba tume imepokea jumla ya magari madogo 48, ambapo kati ya hayo magari 26 yalikabidhiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mnamo mwezi wa Machi 2023. Na leo hii kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakuomba ukabidhi magari madogo 21 na magari makubwa 10 pamoja na mitambo 17.
Ile miradi ambayo mnasimamia, mkurugenzi, usiwe legelege kwenye usimamizi. Tunapanga muda wa ukamilishaji wa miradi ikakamilike kwa wakati. Wale wakandarasi ambao wanasuasua mwanzoni, ukiona wanasuasua, usisubiri sisi twende tukakubane, anza nao wewe mwenyewe. Tunataka mabwawa yakamilike, skimu zikamilike, wananchi wetu wapate hayo mashamba ambayo tayari yameongezwa ufanisi, wakazalishe, wananchi wetu waone athari nzuri ya haya mambo yanayofanyika kwa kuona chakula kinapatikana tena kwa bei nafuu, lakini wakapate soko nje ya nchi na wao wakajikwamue kwenye hali zao za kiuchumi.